Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Msanii wa mwisho kusainiwa na Alikiba ni Vanillah Music na ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye Bongo Flava juu ya zile ngoma kali ambazo anatoa, lakini pia hata lifestyle yake ni moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavipenda kutoka kwa msanii huyu Vanillah Music. Vanilla amekuwa ni msanii ambaye kidogo anaonekana kuwa na utofauti na wasanii ambao tunawazoea pale Kings kutokana na mambo kadha wa kadha anayofanya siku baada ya siku. Vanillah Music siku chache zilizopita alitrend kwenye scandal ya kudai kuwa Asake amekopi vitu fulani hivi kwenye ngoma yake, jambo ambalo lilitrend sana, watu wakidai kuwa alikuwa anamtupia dongo Diamond Platnumz kuwa amekopi baadhi ya vitu katika EP yake ambayo aliachia hivi siku chache zilizopita. Ni kama mwezi mmoja miwili iliyopita ndo msanii huyu alitambulisha EP yake na akatambulisha rasmi na lebo ya Alikiba Kings Music Record. Lakini sasa anakuja na jambo lingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametusanua kuwa hivi karibuni ataleta remix ya ngoma yake inaitwa Unanisitiri. Unanisitiri ni moja kati ya ngoma ambalo linapatikana kwenye ile EP yake. Kwa hiyo ametueleza kuwa amechoose hii ngoma aweze kuletewa remix yake. Sasa remix ya hii ngoma ni kama imeanza kwenda viral kutokana na mambo ambayo Vanilla ameanza kuyafanya kupitia Instagram na platform zake zingine au kwenye social media account zake. Leo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ya cover ya hiyo Vanilla Unanisitiri remix, lakini kuna picha kama tatu hivi ambazo aliweka na vivuli vya wasanii na kuuliza guess who ambaye atakuwa future kwenye hiyo ngoma yake. Mmoja wapo ilikuwa ni kivuli ambacho kinahisiwa kuwa huyu ambaye anaonekana kwenye kivuli hichi ni Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, ambayo kama unavyojua Harmonize hana ukaribu na Kings Music na wengi wanadai kuwa yeye na Alikiba ni kama hawapo sawa. Kwa lugha nyepesi unaweza kudai kuwa wengi wanadhani kuwa Alikiba na Diamond, Alikiba na Harmonize wana beef. Kwa hiyo picha ya kwanza kivuli ambacho kinadhaniwa kuwa ni cha Harmonize, lakini picha ya pili ni kivuli ambacho kinadhaniwa kuwa ni cha Marioo, na picha ya tatu ni kivuli kinachodhaniwa kuwa ni Baraka da Prince. Sasa watu wanajiuliza, je, Baraka da Prince anaweza kurudi tena Kings au Alikiba anaweza kukubali msanii ambaye yuko under label yake kufanya goma na Baraka da Prince kutokana na yote aliyopita kati yao? Yapo mengi ambayo yalipita kati ya Baraka da Prince na Alikiba, mengi ambayo Baraka da Prince amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa yeye anamchukia Alikiba na hampendi anymore, lakini Baraka da Prince anatokea Mwanza na Vanillah Music pia ni from Mwanza. Kwa hiyo Baraka da Prince ni brother yake Vanillah Music. Kwa hiyo hiyo haijafikiriwa kuwa ndio sababu ya Vanilla labda kumshirikisha Vanilla kwenye goma yake, lakini inavyofahamika ni kwamba kwa utaratibu wa lebo ni kwamba kabla hujamshirikisha msanii ni lazima CEO akubali kwamba fanya kazi na msanii huyo. Sasa kwa Baraka da Prince hadi kuwekwa kwenye kivuli cha hili goma la Vanillah Music, je, unaona kuna picha gani ambayo ipo? Kuna peace imekuwepo kati ya Baraka da Prince na King Kiba au vipi? Lakini kwa maandishi ya Vanilla pia haja confirm kuwa Baraka da Prince ndo aliyefanya nayo kazi, bali anauliza, je, wewe unadhani nani ambaye ameshirikishwa katika hili goma, Baraka da Prince au Marioo au CEO wa Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize? Nadhani picha tumekuwekea ili uweze kuangalia, je, ni kweli wasanii tunawadhani ndo hao? Subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupatia more update.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.